Bwana we.
Mm.
Unajua sasa hivi tunarudi kwa Konde Boy. Mzee ukimwongelea Harmonize sasa hivi ni mwanamuziki wa kimataifa. Sio tena wa Tanzania, ni wa kimataifa.
Ndio. Eh.
Anapimwaje kwenye kimataifa wake? Ni kufanya kolabo na watu wa nje ya Tanzania. Sasa juzi juzi bwana alienda kufanya show, kuna mji mmoja unaitwa Goma.
Ndio.
Hapo tu Kongo, wala sio mbali, kwa bwana Tshisekedi, sawa? Alipofika pale watu wamejaa barabarani, mabodaboda, unajua ndio washabiki wakubwa eh?
Mm.
Ndio mashabiki zetu bodaboda, bajaji.
Wakati wake wa Harmonize.
Ah, wanapenda.
Juzi tu Dina kaekwa picha kwenye bajaji, kamwambia mwenye bajaji akale kwake, hajaenda nikala mimi. Sasa bwana, bodaboda walivyomzuia ni mashabiki, sio maadui.
Ndio.
Harmonize akasema sawa, wale waliomwandalia ile concert au show ikabidi wamwambie bwana, hebu panda boti uwai.
Kama vile walizuia asiweze kutoka, ndio.
Sasa bwana, katika boti ile Makonde yule akatoa lake la moyoni, akasali, jamani, naombeni mimi nisali, nitoe na saa zangu. Akasema cha kwanza kabisa kwenye maisha yake akiondoka duniani leo, bahati mbaya au kadhamiria, manake asipokuwepo, akifariki, cha kwanza kabisa Mungu, Mungu, huyu huyu Mungu
Mm. Ila Mungu kasema wa kwanza.
hajamtaja Mungu. Mimi ndo nasema Mungu amemsikia bwana Harmonize, kasema Kajala ndo namba moja kwake kwenye maisha.
Mm.
Kushinda hata yule nani?
Kushinda. Akaulizwa baba, akasema baba namba 2. Tena baba watatu, mama 2. Kwa hiyo wa kwanza kwenye maisha ya Harmonize ni Kajala, kwamba Mungu hata nikifa leo mlinde Kajala wangu, Kajala Masanja, maana na baba yake sasa.
Ndio.
Kwa hiyo Kajala na baba yake sote tukajumlisha, mlinde Kajala Masanja na Paula.
We unajua hivi vitu bana wasiviongeongee kimzaa mzaa.
Ndio kaongea. Mimi naona katika ile katika kamtaja Kajala wa kwanza, kamtaja mama yake wa pili, kamtaja babake wa tatu, mwanae yule anembebaga yule.
Mm, eh. Kwa hata akifa hiyo siku Mungu amlinde.
Yule mwanae anembebaga namba 4.
Mm.
5 Lenji.
Mimi nafikiri Harmonize amezima data, awashe. Awashe data.
Amependa lakini kwa hiyo unajua mapenzi wasemaga upofu.
Kazima ukajizima.
Yule kama kajizima hivi, alafu katoa na line.
Kajizimisha data. Yaani kama gari halina breki.
Amependa mwenzenu.
Kwani kuna tatizo gani kumfanya mwanamke wako kuwa namba moja?
Mpenzi wako wewe namba 1.
Kwa sababu
Labda Mpoke anasema labda angetanguliza kwanza Mungu.
Mama au
no. Si ukiondoka kwenye dunia hii ni kama ambavyo huwa tunaambiwa tuandike urithi.
Ndio.
Will.
Ndio.
Sio ile will kwamba siku sipo mtu wangu wa kwanza ni huyu.
Ndio.
Ndio maana nasema kuna shida gani kumfanya mwanamke wako kuwa namba moja?
Kuwa namba 1.
Kwamba urithi wangu mimi mwanamke wangu ndio wako. Shida ni nini?
Ila huko hakusema urithi. Alisema Mungu amlinde, si ndio?
Amlinde.
Ndio namba moja.
Hajataja urithi.
Siku akiondoka yeye, mtu wa kwanza kulindwa. Kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo sasa anapokuwa
Yaani kuna shida gani akilindwa yeye Kajala? Kuna shida gani?
Haina shida.
Hakuna shida. Haina shida.
na wakumlinda tupo.
Kupanga ni kuchagua.
Wa kumlinda wapo.
Wakumlinda tupo.
Wewe ndio upewe mlinde yule.
Wakumlinda tupo. Au una imani na mimi tu?
Tembo na mpanyanya unaikata kati. Wewe.
Jioni ya leo. Jioni ya leo.